Ya leo tumefurahi sana kuwaona, na mimi sitazungumza kwa muda mrefu kwa sababu tunaelekea tena kwenye ibada. Kwa kifupi tu nianze kwa kuwaomba radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini ni makosa ambayo yanatokea kibinadamu, si kwa makusudi, na ninyi ni mashahidi kwamba huko nyuma changamoto zilikuwa nyingi zaidi kuliko hii. Kwa hiyo mwaka huu tuliona tuboreshe kidogo, si mnakubaliana na mimi kwamba mwaka huu kuna maboresho kidogo?
Tena mazuri tu.
Kwa hiyo hii changamoto iliyotokea ni ya kibinadamu, tulitamani mambo yawe mazuri kabisa, na msiwe na wasiwasi, kwa sababu tunaendelea kushirikiana, tutaendelea kuboresha hapa na pale, ili tunapokutana namna hii basi kusiwe hata na doa moja, na Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Amin.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya, tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, muendelee kuliombea taifa hili, muendelee kutuombea viongozi ili tuendelee kuwaongoza vyema, na hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, muendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ampe afya njema, aendelee kutuongoza vizuri, na maamuzi yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi pia katika haya yote ambayo yeye anatamani Watanzania tupate maendeleo, tunatamani yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi wanadamu pia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea sana sana sana, namna anavyohangaika kwa ajili ya maendeleo yetu, ili sisi wote, umma wa Waislamu, umma wa Wakristo na wale ambao hawana dini, Watanzania wote tuendelee kukaa kwa amani. Na mimi husema siku zote, hakuna mtu anaweza kutoa kitu ambacho yeye hana, na ndio maana hata ikiitwa sadaka kila mtu huwa anajishika huku. Mara chache sana jirani yako anaweza akakupa ili ukatoe, lakini jirani yako akikupa ili wewe ukatoe, utasema ile sadaka ni wewe umetoa au